Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
La kwanza ninafurahi sana kufika, nasema hii ni sehemu yangu ya pili. Nimeapa jana kama waziri wa kilimo na nimeamkia Mtwara. Kwa hiyo bado ni mgeni mgeni kidogo, lakini naendelea kujifunza. Lakini sasa hakuna ugeni kwenye kazi, na sisi wote ni watoto wa wakulima na mimi ni mtoto wa mkulima. Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya mambo makubwa kama mawili au matatu. La kwanza, tulikuwa nataka kuangalia maghala yaliyopo, uwezo wake ni kiasi gani, ubora wake ukoje wa maghala. Lakini cha pili, nilikuwa nataka kuangalia korosho ambazo tayari tumeshazipokea ambazo ziko maghalani ziko kiasi gani. Lakini la tatu, nataka nijiridhishe kwamba ni nani sasa walioweka hizi korosho kwenye haya maghala na kama wamelipwa au hawajalipwa. Lakini jibu ni kwamba hawajalipwa, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo kama mlivyosikia jana wakati tunaapa, Mheshimiwa Rais aliagiza kwamba sasa tunataka wananchi walipwe, na mimi nimesema kabla ya kuanza kutoa hela nijiridhishe, sije DC ananiambia kwamba kuna ghala huku limejaa korosho kumbe hazipo na lakini za ubora gani? Ndio maana nimekuja kujiridhisha, na mimi nimeridhika, nimeziona. Ubora siwezi kuthibitisha, maanake mimi si mtaalamu, lakini wataalamu wangu wamenihakikishia kwamba zina ubora wa daraja la kwanza, si ndio? Kwa hiyo kwa hilo hongereni sana sana sana. Lakini jambo lingine ni kwamba jana tumefanya maamuzi mazito kama serikali, kwa sababu wafanyabiashara waliokuwa wananunua hizi imeonekana wanatuzungusha zungusha, na nyinyi wenyewe nafikiri mmeshafanya mnada, mmeona kiasi cha tani mlizouza ni chache sana, na kuna maeneo mengine nimeambiwa walinunua kwenye mnada lakini mpaka leo hawajalipa.
Sisi wenyewe kuna mnunuzi bado hajalipia mpaka sasa hivi tunapoongea.
Kuna mnunuzi bado hajalipia. Sasa hiyo ni changamoto. Kwa hiyo tumeamua kwamba korosho yote sasa tutainunua kama serikali, na kwa sababu bei ya dunia imeshuka na hatujui ni kiasi gani, lakini tumeamua kufanya maamuzi kwamba angalau tuanze kwanza na mwananchi wa kawaida, yule mkulima, tumpe hela yake kwanza, ili kusudi aendelee kulima huko, aendelee kuzalisha, sija kaathirika. Kwa hiyo kwa wiki hii tunataka tuhakikishe wakulima wanalipa fedha zao wiki hii, sawa sawa. Na kama mlivyosikia jana, tumekubaliana kwamba mkulima wa kawaida bei atakayolipwa ni shilingi 3,300. Tunaelewana jamani? 3,000 na ngapi? Na 300. Sasa naelewa mkulima anaweza akawa analipwa hizo, lakini alikopa kwa Juma, alikopa kwa Abdalla, alikopa kwa... Sasa hayo madeni huko malizane huko. Sisi kazi yetu kubwa ambayo tunataka tuhakikishe tunaifanya ni kumlipa, si ndio? Na wewe kama unajua unamdai mfuate wao. Lakini tusingependa kesho tuanze kwa mara nini mara nini hivyo vitu vingine, hapana. Sisi tunataka kwanza ashike hela yake. Tuko pamoja. Jambo la pili, tunafanya utaratibu, tulikuwa tunaangalia nani wanasimamia haya maghala, na hapa nimeshapata nani anasimamia, na sisi tulikuwa tumeshafanya uamuzi tunataka maghala haya tuimarishe ulinzi, baada ya kuona korosho zilizopo tuimarishe ulinzi. Kwa hiyo tutawaleta jeshi la wananchi kwa ajili ya kusaidia ulinzi, lakini pia tumefanya maamuzi mazito kwamba hii korosho, kwa sababu tulikuwa tunaenda kubangulia nchi za nje, tupeleka India, tutapeleka wapi? Kwa hiyo tulikuwa tunapoteza ajira kwa watu wetu, na sisi tunahitaji ajira. Vijana wetu wako wengi mitaani hawana ajira, uongo kweli? Kwa hiyo sisi tumeamua kwamba korosho yote kama serikali tutatafuta hela tulipe, alafu tuendelee kubangua, tubangue kwenye viwanda vya kwetu vilivyoko huku. Tuko pamoja jamani? Viwanda vilivyoko huku. Sasa mimi nitamuuliza DC, unavyo vingapi?
Viwanda vya kubangua viwili, ila kimoja ndo kinafanya kazi, kingine hakifanyi.
Viwe kingine lakini sasa
Jana walifika wale watu.
Hawaja.
mimi sitaikagua hiyo, lakini mwenzangu waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji ameanzia Lindi. Wote tumehapa jana, yeye ameanzia Lindi. Kwa hiyo naye anakuja kuangalia viwanda, si ndio?
Sawa.
Na mimi naangalia maghala haya, naangalia kilichopo. Sasa yeye atakuja kuangalia na atakuja kusema ana mpango gani wa hicho cha pili ambacho hakifanyi kazi. Lakini tungetaka viwanda vyote hivyo tuvifufue Ili vijana wetu wapate ajira. Tubangue wenyewe, tupaki wenyewe, twende tukauze kule tukiwa tumeshaipaki, si ndio ndugu zangu? Ndio maana jana Rais ametumia maneno magumu akasema kama tutakosa soko tutaamua kula wenyewe.